Padre alikuwa Andrea Dung-Lac, alikuwa padre na wenzake 116. Hawa ni mashahidi wa Vietnam katika karne ya 17, 18 na 19. Yaani ni mwaka 1600 na kitu, mwaka 1700, mwaka 1800. Hawa kutokana na wamisionari wengi walioenda kuhubiri kule Vietnam, kule Asia, na wengi walikuwa ni wa nchi ya Ureno, ni wa kutoka Ureno, Uhispania, kutoka Ulaya. Walihubiri Injili, walimtangaza Yesu Kristo na wakaanzisha adhimisho la Ekaristi na mambo mengine, na kanisa Katoliki likawa linakuwa huko Vietnam na hasa nchi ya Vietnam. Ila bahati mbaya watawala wa wakati huo walianza kupinga Ukristo na kuanza kuwaletea vikwazo vingi, na walitaka Ukristo usiwepo kabisa. Wakaanza kuwatesa waumini. Waumini wengi waliteseka hiyo karne ya 17, 18, 19, na wengine waliuawa. Ila basi katika muktadha huo, huyo Padre Dung-Lac na wenzake 116 walilazimishwa na utawala wa ikane imani Katoliki, walilazimishwa ukanyage msalaba. Basi wakakataa, wakaona hawawezi wakamkana yule wanayemwamini, yule ambaye ni sababu ya uwepo wao, imani kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na hasa imani kwa nguvu kwa msalaba. Walikataa na waliambiwa, mkiipinga hiyo imani, mkiikataa, tutawaacha huru. Lakini ni kama mashahidi wa Uganda, ni kama mashahidi wengi wa Amerika ya Kusini, kama askofu mmoja alikuwa anaitwa Oscar Romero, naye alipigwa risasi akiwa altareni. Mashahidi wengi wengi, watawa, wamisionari huko Algeria, wapi, Morocco, wengi wamefia dini. Leo tunawakumbuka sio kwa huzuni, ni sherehe, kwa sababu mbinguni ni sherehe. Wao wamemshuhudia Kristo, na mbinguni wanavalishwa taji. Vita vizuri wamevipiga na mwendo wamemaliza. Leo hii wanavalishwa taji, walivalishwa taji, na ni wale ambao wana mavazi meupe, si yaliyojaa tena damu, ni mavazi meupe, na katikati yao yuko yule ambaye mwana kondoo ambaye ndiye Kristo, na wako katika utukufu. Ndio maana tunaimba, tunawashangilia hawa mashahidi. Na leo hii kwetu sisi ina maana gani? Ina maana lolote magumu yoyote unayoyapokea ya kila siku, si lazima wewe lazima uwawe, hapana. Magumu yoyote unayoyapokea katika uinjilishaji wako, katika ushuhuda unaotoa kwenye jumuiya, unaweza ukapata magumu, unaweza ukakataliwa, unaweza usikubalike pale na pale, kazini, wapi kwenye, kuna magumu tunayapata katika uinjilishaji. Huo ni ufia dini wa kila siku. Kila siku unajitoa, unajitoa. Na katika hilo nataka vile vile kuwashukuru kwa majitoleo. Hawa walijitoa uhai wao, ni hali ya juu kabisa. Sisi hapa leo katika injili ya leo tutasikia Yesu alikuwa anaangalia kanisani, alikuwa anaangalia hekaluni jinsi watu wanavyotoa sadaka, akakuta matajiri wengi ndio wametoa, na kuna mama moja mjane alitoa senti 2. Akasimama akawaambia, ndugu zangu, huyu mama ametoa zaidi yenu wote, kwa sababu wale wengine Yesu aliona moyoni, sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Kumbe wale matajiri walitoa ziada, mama alitoa Kinachohusu maisha yake kabisa, kinachohusu chakula chake, matibabu yake, alitoa hilo. Na sisi leo tujifunze huo ukarimu ambao mwisho utakuwa kutoa maisha yote, lakini ukarimu unaanza kutoa kitu kidogo, unatoa fedha zako, unatoa muda wako, unajitoa. Hiyo ndio kumshuhudia Kristo leo. Na sisi tumetoa mavuno, tunawashukuru hapa hapa. Natoa shukrani za dhati kwenu nyote mnaosali misa ya saa 7. Tulifanikisha mavuno kwa hali ya juu sana. Tumevuka, tumevunja rekodi. Hebu tujishangilie. Tumezidisha robo bilioni, yani zimezidi ile lengo, tumezidisha milioni 4 zaidi, 4 labda na zaidi. Lakini hayo ndiyo majitoleo yetu. Tunawashukuru sana. Katika misa hii tunatoa vile shukrani kwa hayo matoleo ya mavuno ya jimbo. Na hapo tunawaasa zaidi ya kujitoa hivi, wasaidieni wahitaji. Ni namna ya kujitoa. Na watu wanahitaji tabasamu lako, wanahitaji salamu yako. Hayo ni majitoleo yetu kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.